Yeye mchaluko umekuja hatimaye. Sasa karibu. Vipi kuhusu hao askari wangu? Wamekupiga?
Yaani askari wako hawa wamenipiga sana, wameniburuza kiasi ambacho mwili wote nahisi homa, joto, baridi.
Yaani hawa wamepata ujasiri gani wa kunipigia kipenzi changu? Kipenzi changu Mwajei ninayetarajia kumuoa. Wewe askari hapo, wewe hivi kwa nini ukachukua mkono wako na kunipigia huyu kipenzi changu? Kwa nini? Eh? He, kumbe mnajuana tena wapenzi. Lakini huyo chifu alikuwa hataki kuja huyo. Yaani huyo mpaka nimempiga mangumi ndio kafika hapa. La sivyo huyo singempata. Yaani wewe ni mjinga kweli wewe. Unathibitisha kwa umempiga mingumi huyo. Alafu wewe kazi yako ni kulinda huko mipaka. Huku mkuja kufanya nini huko? Hebu tuweka kwenye kasri langu. Kalinde mipaka, toeka. Nimezungukwa na wafanyakazi wa namna gani? Hao ni askari au ni mandondo? Pumbavu. Ah, kipenzi changu Mwajei, Mwajei mcharuko. Tufanye unisamee tu mimi. Nisamee mimi kipenzi chako.
Usijali, usijali kipenzi changu. Nishakusamee.
Basi ngoja nisimame walao tu nikukumbatie. Vipi? Vipi huko? Akiwepo mfalme na malikia, baba yako na mama yako wanaendeleaje?
Wako salama kabisa. Wanakusalimu sana. Nimefurahi kukuona leo mpenzi wangu, Chief Buganda.
Ah, yaani kumbe ukweni wananikubali namna hii, naheshimika namna hii, alafu leo tu kiushenzi ushenzi kijingajinga nikuache wewe? Ah, haiwezekani. Na hakikisha ndoa inapita. Ndoa hapa inapita. Ona watu wanavyoingia katika kasri la Chifu Buganda kijingajinga namna hii. Wewe afande Mabuti, mara ngapi nakwambia kwamba hapa ukiingia uingie kiheshima. Sasa ona leo mimi naongea mambo nyeti na hapa mimi na mke wangu huyu, mke wangu mtarajiwa, wewe unaanza kuingia hivyo. Eh? Shida nini? Samahani sana Chifu Buganda. Najua ni ukosefu wa heshima wa namna gani, lakini mimi nataka kujua tu nini kinachoendelea, kwa sababu siku zinaenda lakini hamna ninachoambiwa, hamna tunachopewa. Hebu tuambie nini? Hivi Mwajei, wewe unavyoona huyu ni askari kweli au ni sukari? Kwa sababu kuna asali na sukari na askari. Hivi afande Mabuti, Chifu Buganda unamtafuta nini? Sasa ngoja kidogo hapo. Wewe unataka maneno? Si unataka majibu? Ngoja kidogo. Mwajei, naona kwa sasa ingia chumbani kule ni akukuta sio muda mrefu. Hapa na toka nitoe action moja tu hapa ya huyu jamaa. Hebu nenda kwanza, nitakukuta huko huko. Sasa wewe hapo, wewe.
Nitakufungulia akaunti ya TikTok ya kulipwa huku unanitazama, na maanisha ya kwamba nitafunga safari kutoka kwangu mpaka hapo ulipo. Haijalishi utakuwa nyumbani ama utakuwa kazini, nitakufungulia akaunti yako ya kulipwa ya TikTok kwa dakika 20 tu. Cha kufanya wewe sasa ni DM, ni cheki kutumia namba hizi hapa 0696359447. Namaanisha ni hizi namba ambazo unaziona katika hii screen hapa. Nafungua kila akaunti mpya, akaunti ya kulipa ya TikTok kwa 50,000 ya Kitanzania. Natoka hapa nilipo mpaka nakuja hapo na kufungulia akaunti yako ya kulipwa huku unanitazama. Usalama 100%.